Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Tunamshukuru Mungu hasa kwa wakati mzuri ambao alitupatia wa idara ya wanafunzi na maandiko kuweza kuandaa kongamano ambalo lilikuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza lilihusu kuwanoa walimu wale ambao wanahusika hasa na wanahuduma ya kufundisha yale masomo ya wanafunzi na maandiko ya Jumapili, na kati ya walimu 400 katika jimbo ambao wanaonekana wapo, walimu 210 waliweza kupata kuhudhuria masomo katika vituo mbalimbali ambavyo viliandaliwa. Tulikuwa na kituo pale Mbezi Beach TAG, tulikuwa na kituo pale Container TAG, tulikuwa na kituo hapa Bunju na tulikuwa na kituo kingine pale Bagamoyo ambacho TG Sayuni kimekusanya section tatu za upande wa kule. Kwa hiyo tumeona Mungu akiwatumia walimu kuwanoa wale walimu wa tayari kwa ajili ya kulifunza kanisa mambo mazuri na ya baraka. Lakini mimi kwa upande wangu kama makamu askofu wa jimbo nimeweza kuwaasa na kuwatia moyo na kuwakumbusha walimu kukaa katika misingi ya imani yetu ya kanisa la Tanzania Assembly of God, wasimame waishi katika lile fundisho na wafundishe kitu ambacho kinatokana na neno la Mungu kama ambavyo neno linasema na vile kama ambavyo walimu wameweza kuwafundisha. Lakini pia nimewakumbusha washirika wa Tanzania Assembly of God kukaa katika neno la Mungu, kuto kuyumba yumba na kusikiliza imani ile na imani ile na imani ile, kwa sababu tupo nyakati za mwisho na tunapaswa tukae na kusikia Mungu kupitia neno lake, kwani kupitia neno la Mungu tutaweza kujua kwa upana habari ya Mungu, tutaweza kutumika katika viwango vya juu, hasa katika wakati huu wa kipindi cha uamsho wa moto wa Roho Mtakatifu. Kuna wahitaji wa Kristo ambao wameiva katika neno la Mungu, Wakristo ambao wamejaa Roho Mtakatifu, Wakristo ambao wanaishi na Roho na kutembea naye. Kwa hiyo nimewakumbusha na kuwatia moyo na kuwataka kuwa na kiu na hamu ya kumtaka Roho Mtakatifu kupitia mafundisho haya na kongamano hili. Iwe ni fursa sasa ya kila muamini, kila mshirika, awe ni mama, awe ni baba, awe ni kijana, kuhitaji kuliishi neno la Kristo, kuhitaji kuonekana matunda ndani ya maisha yao, lakini kuhitaji kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zitakuwa majibu kwa watu wengi ambao tuko nao, waliofungwa, walio na shida, walio na tabu. Majibu yao yapo kwetu. Kwa hiyo nimelikumbusha hilo na nawatia moyo wale wengine ambao wanasikia sasa, tutamani kutembea na nguvu za Roho Mtakatifu, tutamani kuliishi neno, tutamani kumpendeza Mungu katika maisha yetu, na tutamwona Bwana kwa viwango vya hali ya juu na kipekee sana katika jina la Yesu Kristo. Tatizo la upungufu ama mmomonyoko wa maadili katika dunia na taifa letu ni kubwa kweli. Viko vitendo ambavyo sasa hizi vya ndoa za jinsia moja zimeshaingia kwenye nchi zetu, lakini pia viko vitendo vya watoto wa kiume kulawitiwa mashule ya msingi, sekondari, lakini katika baadhi ya familia. Lakini pia viko vitendo viovu vikubwa vimefanyika vya ukatili wa kijinsia na wakati mwingine hata mauaji ya watu kuuana katika roho kwa habari ya kugombania ardhi ama mapigano wafugaji na wakulima. Hayo yote tunasema ni vitendo vya ukatili. Lakini kama kanisa, majukumu yetu la kwanza kubwa kwanza ni kuomba. Maandiko yanasema Mungu anataka dua na sala kwa ajili ya wakuu, wafalme na nchi. Na hata maandiko yanaonyesha pia katika Nyakati kile pili, watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watakapolia na kuomba, tubu dhambi zao, nyenyekeza hata nchi, mimi nitasikia na kuiponya nchi yao. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaomba, lakini jambo la pili ndio kazi ya Injili. Tunahubiri na kutoa mafundisho mbalimbali yanayohusu kukemea mambo maovu, lakini kuonyesha Mungu hapendi na hiyo ni dhambi, lakini kuonyesha upendo wa Kristo kwamba hata kama wapo katika hali mbaya, Mungu akimkubali anaweza kuwabadilisha maisha yao wakawa watu wazuri. Na jambo la tatu ni sasa kuzungumza nao Pale ambapo tunawafahamu tunazungumza nao, au tunapoitwa kwenye vikao mbalimbali vya serikali tunatoa maoni mambo yanayopaswa kufanyika ili maadili yaweze kurudi kama ambavyo ilikuwa zamani. Tunatoa maoni, tunakumbuka zamani ilikuwa ni vipi, wazee wetu walikaa katika maadili, leo nini kimesababisha? Kwa tunatoa maoni yale serikalini, kwa viongozi wa chama, viongozi wa serikali, lakini kwenye washa mbalimbali ambazo tunapata nafasi tunazoalikwa, tunaelezea habari ya mmomonyoko wa maadili na ambavyo vijana wetu wanaiga mambo ya magharibi, na tunajua na changamoto kubwa ya utandawazi. Hasa namna gani ya kupambana na utandawazi ili kizazi cha Tanzania kibaki salama. Ndio mambo tunayazungumza, na hivi tunaandaa wakati mwingine na mpango binafsi kuandaa masomo maalum kwa ajili ya kuzungumza namna kupambana na utandawazi kwenye kizazi chetu cha Tanzania na kanisa la Bwana.
Kwanza tunashukuru kwa ujio wako wewe mwenyewe kwa kupata habari hizi za kongamano, tumejisikia vizuri sana. Lakini kikubwa nawashukuru sana walimu wa jimbo hili la Mashariki Kaskazini kwa mwitikio wao mkubwa ambao tumekuwa nao toka siku ya Jumatano. Tumekuwa na mahudhurio mazuri ya walimu. Jimbo letu lina takwimu ya walimu 400, lakini tumekuwa na walimu takriban 210 ambao wamehudhuria kwa mafunzo haya maalum, na imani kabisa kwamba wataleta chachu kubwa sasa katika jimbo letu la Mashariki Kaskazini. Lakini nashukuru sana wakurugenzi wa section zote 9 za jimbo letu, wamekuwa bega kwa bega kusimamia vizuri maandalizi haya katika vituo vyote vinne, kituo cha hapa Bunju na kituo cha Sayuni pale Bagamoyo na kituo cha Kontena kule Wazohili na kituo cha Mbezi Beach. Tunawashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo wamekuwa nayo kwa siku zote za maandalizi, na hata leo tunapohitimisha tunasema Bwana ni Ebeneza, ametusaidia katika yote haya. Matarajio yetu ni kwamba sasa yataleta chachu katika makanisa yetu. Lengo la makongamano haya ni kuwaimarisha walimu wetu wa idara ya maandiko waweze kufanya vyema zaidi, waweze kufanya kwa ufanisi zaidi katika idara hii ya maandiko katika ngazi ya kanisa la mahali pamoja. Kwa kupitia makongamano haya tuna imani kwamba kutakuwa na uamsho mkubwa ndani ya makanisa yetu na kuleta ongezeko kubwa la wahudhuriaji wa masomo ya idara yetu ya maandiko. Lakini pia yataenda kujenga msingi imara wa kanisa letu, kuendelea kuliimarisha, kusimama katika hali ya uimara la fundisho la kweli.
Kwa majina yangu mimi naitwa Mwalimu Steven Michael Swai, ni mkurugenzi wa section ya Bunju katika idara ya wanafunzi na maandiko au DLD. Tunamshukuru Mungu sana katika section hii. Mungu anaendelea kutuwezesha katika kufanya matukio mbalimbali ya kihuduma, hasa tukizingatia kwamba sasa hivi kanisa liko katika miaka 13 ya moto wa uamsho, na sisi kama wanaidara ya DLD au ya wanafunzi na maandiko tunajitahidi kwa namna yoyote ile ambayo tunaweza kufanya ili kuwafikia watu na kwa namna mbalimbali. Kwa kipindi hiki Mungu ametujalia mwezi wa 12 na sisi tukawa na kongamano kama ambavyo linafanyika katika maeneo mengine ya nchi yetu ya Tanzania. Makongamano haya yanaratibiwa na jimbo, lakini tumesimama kama viongozi wa section pia kuungana na viongozi wa majimbo ili kwamba tuweze kuratibu na kusimamia makongamano haya. Kwa eneo letu sisi la section ya Bunju tumeungana na section ya Kerege, tumekuwa na kongamano zuri sana. Lakini tulianza na mafunzo ya siku mbili ya walimu ambapo yalikuwepo mafundisho mazuri sana ya kuandaa walimu kuweza kufundisha katika mazingira mbalimbali. Siku ya kwanza tulijifunza jinsi ambavyo mwalimu anaweza akawa mwalimu mzuri, akatumia kitabu kile cha wanafunzi na maandiko, akafundisha watu wa Mungu na hatimaye kanisa likaweza kubadilika na kuendelea kumwelewa na kumjua Mungu. Lakini pia tulijifunza habari ya jinsi ya kutafsiri maandiko, kitu ambacho ni cha muhimu sana katika kanisa la leo. Tunajua maandiko au neno la Mungu lisipotafsiriwa ipasavyo, ni rahisi sana watu wakaiacha imani sahihi na kuelekea kwenye imani ambazo sio sawa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kutupa siku hizo mbili za kuweza kuwa na mafunzo ya walimu, na tuliweza kuwa na walimu sio chini ya 60 kila siku ambayo tulikutana. Lakini pia tumekuwa na kongamano la siku tatu kuanzia siku ya Ijumaa mpaka leo ninapozungumza na wewe ni siku ya Jumapili tunahitimisha kongamano letu, na tumejifunza pia mambo mazuri kabisa ya uamsho pamoja na uongozi, na leo tunajifunza juu ya jinsi ya kupambana na imani potofu.